Akizungumza katika mkutano wa chama chao cha ushirika huko Malaba, kaunti ya Busia, wakulima wa pamba wameongozwa na mwenyekiti wao Sami Odama, wameelezea baadhi ya changamoto katika kilimo cha pamba ni bei hafifu ya zao hilo lenye ushindani mkubwa kutoka nchi jirani ya Uganda.
Wakulima wamepanda pamba iko mzuri. Wakulima wetu wanalia sana ni maneno ya price. Maneno ya price. Hii maneno ya price, Mheshimiwa Rais, mimi ninaomba kwa niaba ya wakulima ya kwamba sisi ndio wazalishaji wa cotton. Maneno ya price iongezwe.
Akipongeza juhudi za serikali katika usambazaji wa mbegu za pamba na kufufua sekta hiyo, Odama amezitaka serikali za kaunti na kitaifa kushirikiana na wakulima ili kupiga jeki kilimo cha pamba.
Sisi tunajivunia mwaka huu county government na national government wametupea mbegu kilo 1395 na wakulima wamepanda pamba iko mzuri.
Maoni yake yalisisitizwa na Elkani Merigoret, mkulima wa pamba kutoka eneo la Odoi huko Teso Kusini, akiwahimiza vijana na wanawake kukumbatia kilimo cha pamba kwani zao la pamba lina manufaa zaidi.
Naalika kina mama wasichana waje wapande pamba kwa wingi. Ndio pesa ukiuza hakuna mtu mwenye atakuulizia umeuzia wapi, pesa ni ngapi. Hiyo inasaidia kuleta watu kwa empowerment. Ukiwa na pesa, kugombana kwa boma zitaisha, angalau kila mtu anaweza fanya kazi yake. Pia ya pili, naomba youths waingie kwa ukulima wa pamba. Pia pale wataweza kupata ajira na wataweza kupata pesa yao ambao watafanyia kazi zao.
Hata hivyo, Wilson Okame, mkulima mwingine katika kaunti hiyo, amekosoa Wizara ya Kilimo kwa kuchelewesha usambazaji wa mbegu, hivyo kuwanyima wakulima fursa ya kupata faida kwa wakati.
Kilimo ya pamba, lakini kutuwa na changamoto kwa upanzi hizo ya pamba. La kwanza, mbegu zinakuja kama zimechelewa. Alafu changamoto nyingine naona unapewa hiyo mbegu na unakuta kuna mbolea, dawa za kunyunyizia hizo pamba inakuwa shida. Ndio nilikuwa naomba sana serikali kuu, hii ni mmea moja nategemea saizi hapa nchini yetu Kenya, na inafaa muangalie sana hiyo mmea ili atuletee sisi mapato.
Nchini Kenya, pamba kwa sasa inalimwa pekee na wakulima wadogo wa kutoka maeneo ya Magharibi, Nyanza, eneo la Kati, Bonde la Ufa, Mashariki mwa Kenya na Pwani ya Kenya. Rukia Hussein, Runinga ya KU.